Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha' innahu bi'ibadihi khabirun basir. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tunaendelea na darsa yetu ikiwa ni darsa ya 9 katika mfululizo wa darsa zinazohusu maendeleo kwa mtazamo wa Kiislamu. Katika darsa yetu iliyopita tulijifunza kuhusu mtu anayeitwa Adam Smith na tukaona umuhimu wa kumjua huyu bwana, kwa sababu huwezi kuzungumzia uchumi tunaoishi sasa hivi duniani bila kumfahamu bwana huyu. Yeye ndiye aliasisi misingi ya huu uchumi ambao tuko nao sasa hivi. Na tulisema bwana huyu ni Mwingereza, mtu wa Scotland, lakini vile vile tukasema kwamba maisha aliyoishi na zama alizoishi ziliambatana na mapinduzi ya viwanda ambayo yalianza Uingereza. Kwa hivyo mawazo yake mengi ya uchumi na soko huria ambalo linatawala dunia sasa hivi yaliambatana na yale mapinduzi yaliyotokea Ulaya, mapinduzi ya viwanda. Kwa kuwakumbusha tu, tulisema bwana huyu alizaliwa mwaka 1723 na kufa mwaka 1790. Mapinduzi ya viwanda yalikuwa mwaka 1750 mpaka 1850. Kwa hiyo ni kipindi hiko hiko. Lakini tukasema kuna nukta muhimu ya tatu kwamba wakati huo huo wa mapinduzi ya viwanda Ulaya yaliyoanza Uingereza na kuwepo au kuzaliwa kwa Adam Smith aliyetoa nadharia za muhimu za uchumi wa kibepari uliotegemea viwanda, wakati huo huo palikuwepo na mapinduzi ya Ufaransa ya mwaka 1789. Haya ni mapinduzi muhimu sana ya Ufaransa katika kuleta mabadiliko duniani, hasa katika ile dhana ya ukombozi, liberation. Tukija kuzungumza kuhusu maendeleo ya kisiasa, lazima turudi katika mapinduzi ya Ufaransa. Tukazungumza nukta ya nne kwamba miaka hiyo hiyo mwaka 1776 ndio palikuwepo na uhuru wa Marekani. Kwa hivyo kuna engo hizo nne, kuna pembe hizo nne, zote zilitegemeana. Na Wamarekani ndio watu pekee waliopokea mawazo ya Adam Smith kwa kasi sana, wakayatekeleza kwa nguvu sana, na walianza taifa lao kwa kutegemea nadharia za uchumi za Adam Smith. Tulitaja baadhi ya mawazo ya Adam Smith ambayo mpaka leo hii yanatekelezwa. Sitaki kurudi huko nyuma, lakini tuliona kwamba yeye ndiye aliyepigania mfumo wa soko huria, uchumi ambao hata serikali haitakiwi iingilie. Na yeye ndiye aloleta dhana ya invisible hand, mkono uliojificha, aliyadul khafia, kwamba mkono wa serikali lazima uwe umejificha, serikali isijihusishe kuingia katika biashara. Na tukasema hata mgawanyo wa kazi tunaoona viwandani sasa hivi wa kwamba shati likitengenezwa hatengenezi mtu mmoja mpaka likakamilika, lazima lianze, kuna anayekata, kuna anayesimamia kadha, kuna anayesimamia kukunja, kuna anayesimamia kutia vifungo. Huo mgawanyo yeye ndiyo aliobuni fikra hiyo, kwa maana ya kwamba itaongeza productivity, uzalishaji. Sasa Haya nakumbusha tu kule tulipotoka, lakini nukta muhimu ambayo tulikuwa tumekomea katika darasa yetu iliyopita ilikuwa ni mazungumzo kuhusu kwamba mapinduzi ya viwanda Ulaya yalileta athari gani za kijamii. Na tunapozungumza jamii, jamii namba moja na ya awali kabisa ni familia. Tukasema mapinduzi ya viwanda yalibomoa familia, yaliihamisha kutoka katika familia ambayo ni al-usratul mumtadda, extended family, familia pana. Wazungu walikuwa wakiishi kama sisi, na ndio asili ya mwanadamu. Familia ikatoka katika familia kubwa ikawa ni familia ndogo. Ilikuwaje? Tulieleza, lakini tukatoa vile vile athari nyingine nyingi. Mnaweza mkarejea katika darasa zilizopita mkaziona. Ili tusitumie muda mwingi kufupisha, katika darsa yetu ya leo tunazungumza miongoni mwa athari zilizotokana na mapinduzi ya viwanda. Namba 5 ni sexual liberation au sexual revolution. Haya ni mapinduzi ya viwanda, lakini yalisababisha mapinduzi katika mambo ya ngono au ukombozi katika mambo ya ngono. Na lugha ni nzuri kwa sababu unapozungumza ukombozi unazungumza kutupa mambo ambayo hayafai na kukumbatia yanayofaa. Ndio maana ya ukombozi, liberation. Sasa ukisoma vitabu vya waandishi mbalimbali, na tumemtaja mara nyingi sana yule bwana alioandika kitabu kinachoitwa Libido Dominandi, Sexual Liberation and Political Control. Huyu bwana Johnson, kitabu chake kiko katika mitandao na soft copy tunayo, sio kirefu sana, mtu anaweza akikisoma, lakini maana ya kitabu ni kuonyesha kwamba kinachoitwa kwamba ni ukombozi wa ngono, kwa hakika lengo ni political control, ni kuwaendesha watu, kuwamiliki, kuwadhibiti kisiasa. Hii fikra inahitaji kidogo tutulize mabongo tuelewe. Huyu bwana anasema katika kitabu chake kwamba mapinduzi ya Ufaransa ya mwaka 1789 yaliambatana na mapinduzi katika mambo ya ngono. Nini maana mapinduzi katika mambo ya ngono? Ni mwanadamu kuwa huru kutekeleza tendo la ngono nje ya ndoa. Yaani mwanadamu asifungike na mipaka ya ndoa. Nataka tuelewe kwamba tulizungumza kuwa mapinduzi ya Ufaransa yaliipiga teke dini. Na unapozungumza dini unazungumza dini za mbinguni, Uislamu, Ukristo na nyingine, lakini unazungumza dini za kienyeji vile vile, ambazo zile dini za kienyeji zina ndoa pia. Dini za kienyeji pia zina ndoa. Makabila yetu mtu huenda akaposa akapewa mke rasmi na watu wakasherehekea. Kwa hivyo zinazo ndoa. Kama dini zimekataliwa kwa ujumla, za kienyeji na zile za mbinguni, kinachobaki ni nini? Wao wameita kinachobaki ni uhuru. Mwanadamu asiwe mtumwa wa dini, bali mwanadamu aendeshwe na sayansi. Kwa lugha nyingine ambayo hawajaisema wao, lakini tunaisema sisi, awe mtumwa wa sayansi. Kwa hivyo wametumia neno sexual liberation, ukombozi wa mambo ya ngono ya jinsia. Wametumia neno sexual revolution, mapinduzi ya mambo ya ngono. Kwa nini yaliambatana na miaka hii? Kwa sababu wafanyakazi wengi waliokuwa wanakusanyika mijini, viwanda vilikusanya watu mjini kama tulivyosema. Kwa hiyo watu walitoka mashambani wakaja kwa wingi mjini. Ukitaka kuelewa zaidi, tizama huku kwetu katika viwanda vyetu. Watu walitoka Dodoma, walitoka Kondoa, walitoka Singida, walitoka Upareni, kwa sababu kuna kiwanda fulani katika mji fulani, wakakusanyika kwa wingi. Na tumeona kwamba huku nyuma Wengi walikuwa wanawake kwa sababu ndio waliokuwa cheap labor, yani wanaolipwa mishahara midogo. Mpaka leo wafanyakazi wengi wanaotakiwa ni mabinti, ni wanawake, kwa sababu ni rahisi kupewa pesa kidogo wakaridhika. Na tumeona kwamba namna ya kumtoa mwanamke nyumbani ilikuwa ni kudai kwamba tunapigania ukombozi wake na yeye awe na kipato, sio mwanaume peke yake. Kwa hiyo akachomolewa, akatolewa. Sasa wanawake walipokuwa wamejaa mjini na wanaume wapo mjini, wanawake wale wanatafuta kipato hakitoshi, kisha wanaume na wanawake wamejazana mjini, kinachobaki ni nini? Utawanyima wasio na maingiliano ya kijinsia. Kwa hivyo lazima unadi uhuru, usiwafunge katika ndoa. Ndoa inatia kikwazo cha maingiliano ya kingono, ili kurahisisha maisha yao mjini, waendelee kufanya shughuli za uzalishaji katika maeneo ya viwanda. Lazima uwape na uhuru katika mambo ya ngono, wahisi. Wengine wameelezea, yani ni kutokuhisi dhambi, kutokuhisi dhambi kutoka nje ya ndoa katika mambo ya kingono. Ile dhana ya kuhisi dhambi ni utumwa. Mtu atokane na utumwa huu, awe yuko huru kufanya bila kuhisi kwamba ametenda dhambi. Na huyu mwenye kitabu cha Libido Dominandi katika peji kadhaa ambazo tumezinukuu katika kitabu chake, anasema kwamba katika mambo ambayo yana nguvu sana katika kumdhibiti mwanaume ni kupitia shauku. Shauku yake ya mambo ya ngono ina nguvu sana. Haya ni maneno ambayo ameandika. Anasema ile shauku ya mwanaume wamewekeza pale kwenye shauku ya mwanaume. Mwanaume anaweza kuendeshwa sana na swala la ngono akikosa vidhibiti. Walipojua kwamba mwanaume katika nafasi hii ina nguvu sana, wakaitumia shauku ya mwanaume kuhakikisha kwamba uzalishaji katika viwanda utazidi, mwanaume atahisi kwamba anaweza kupata anachokitaka, na hatimaye itakuwa sasa ile mipaka ya ndoa haitii kikwazo katika shughuli za uzalishaji katika maeneo ya viwanda. Hii ndiyo dhana ya sexual liberation. Lakini mwandishi wa kitabu hiki anasema ukweli hasa ni utumwa wa ngono. Umeitwa ni ukombozi, lakini ukweli ni utumwa. Ndio hayo tunayozungumza mara nyingi kwamba kuna mahala mnaitwa kwamba mna uhuru, lakini uhakika kilichokuwepo ni nini? Ni utumwa. Sasa nataka tuelewane vizuri katika nukta zifuatazo. Unaweza ukaliona ni jambo la kawaida kwamba vipi mabwana hawa wameitumia ngono na wanasema kwamba shauku ya ngono ina nguvu sana katika kumdhibiti mwanaume na kumpeleka unavyotaka, wakafanya walivyofanya, mbona ni jambo linaonekana kwamba halina ushawishi kiasi hicho? Sasa nataka tuelewane katika haya. Mwaka 1960 kwenda mbele, Marekani ndio ilipitia katika kipindi cha mapinduzi ya ngono. Wao walichelewa, na mapinduzi ya mambo ya ngono Marekani yaliambatana na vitu viwili. Kwanza, ugunduzi wa dawa za kuzuia mimba na vile vile dawa za uzazi wa mpango. Zilipogunduliwa Marekani katika miaka ya 60 ya karne iliyopita, wakati ule sasa ndio watu walitangaziwa kwamba wanaweza kuwa huru katika mambo ya ngono. Ngono iliendeshwa katika mikusanyiko ya watu viwandani, katika colleges na maeneo yote watu wanaokusanyika, ilienea kwa kasi sana, kwa sababu hakuna hofu ya mimba. Nadhani tumeelewana hapo. Na ndio wakati huo wa dhana ya Playboy kuanza Marekani, Blueprint kuanza Marekani, na ndio mwanzo sasa wa kuanza kutengeneza picha za kuchora na za kupiga za watu wanaotembea uchi, kwa sababu hata wao watoto wao wa kike ilikuwa kuvaa nguo ambazo si za sitara ilikuwa ni aibu. Kwa hivyo wao wakaanza mapinduzi hayo. Sasa turudi kule nyuma tulipozungumza katika masala ya kupima uchumi wa watu. Adam Smith alitengua vipimo vya utajiri wa nchi. Akasema hivi, badala ya kutizama akiba ya dhahabu ya nchi, tutizame mauzo ya nchi, wameuza huduma na bidhaa kiasi gani kwa mwaka. Ndio tukasema pakaibuka dhana ya GDP per capita. Nadhani tumeelewana. Sasa mwaka 1998 shirika la kazi duniani ILO, International Labour Organization. Hili shirika la kazi duniani ni katika mashirika kongwe sana. Lenyewe limeanzishwa mwaka 1919, yani kabla hata ya United Nations, wakati wa League of Nations, yani baada ya vita kuu ya kwanza. ILO. Hawa walifanya utafiti katika nchi nne za kusini mwa bara la Asia. Nchi hizo ni Thailand, Ufilipini, Indonesia na vile vile Malaysia. Nchi ngapi? Nne. Wakagundua kwamba biashara ya ngono ni kubwa sana kuliko nchi yoyote duniani katika hizi nchi nne. Ule utafiti ukaonyesha kwamba watu wengi wanawake wameingia katika sekta hiyo. Sasa waliposoma pesa zinazozunguka katika biashara ya ngono, walitoa maoni kwa walimwengu, wakasema hivi, kutokana na biashara ya ngono. Sasa wakaanza kubatiza, hawakusema makahaba. Umoja wa Mataifa kupitia ILO wakaanza kutumia neno sex workers. Si kama tunaelewana? Yaani kuna tofauti ya kusema makahaba na kusema wafanyakazi wa mambo ya ngono, yani sex workers. Umeshabatiza kidogo kwa lugha ya Kristo, yani umewapa hadhi kidogo kwamba na wao ni wafanyakazi. Kisha ile kazi yao ikaitwa kwamba ni sex industry au sex sector, yani ni sekta ya ngono. Kwa maana sasa wanaanza kupewa hadhi. Kisha ILO mwaka 1998 wakatoa mawazo kwamba biashara ya ngono na wafanyakazi wa ngono watambuliwe rasmi. Ndugu zangu, anayesema hivi sio rais wa nchi, sio mtu wa kawaida, ni shirika linalosimamia kazi duniani chini ya Umoja wa Mataifa. Hoja zao zilikuwa hivi, tusikilizane. Wanasema kwanza, ikiwa ulimwengu utakubali hii biashara ya ngono kuwa rasmi, itawasaidia wale wenye kufanya biashara ile kuhakikisha mazingira ya kazi yao kuwa mazuri, kwa sababu tatizo la dunia, ukisoma ripoti mbalimbali za Umoja wa Mataifa, wanazungumzia mazingira mabaya na unyanyasaji wa makahaba, namna wanavyonyanyaswa. Hawazungumzii ukahaba kuwa ni tatizo, wanazungumzia unyanyasaji unaopatikana katika shughuli ile ya ukahaba. Sio kama tunaelewana? Yaani tatizo tulokuwa nalo ni kwamba kuna nchi zinakataza, alafu kuna nchi ziko, mimi naita katika transmission period, yani kipindi cha mpito, hawakatazi wala hawaamrishi, umenyamaza kimya, na hao tuko wengi eh? Alafu kuna nchi namba tatu ndiko tunakoelekea, zimeruhusu rasmi. Israeli ilikuwa inakataza na watu wanashtakiwa, wako katika transmission period. Sasa serikali haisemi chochote, haihalalishi wala haikatazi. Kwa hivyo wale wanaofanya wanafanya bila kuwa na sheria yoyote inayowakataza wala inaowaruhusu. Hii mimi naiona ni transmission period, ni kipindi cha mpito tu, kwamba tunapoelekea huko sasa ni sasa shauri lako wewe, tizama nchi yako iko katika hatua gani, ya kwanza, ya kati au iko ile ya tatu, utaelewa mwenyewe. Lakini takwimu ziko mpaka idadi ya makahaba wa Tanzania, idadi ya makahaba, hakuna lugha zaidi ya kuwaita hivyo, ndio jina lao, na Wakenya na wa ulimwengu wote, Marekani ina zaidi ya milioni 2. Kuna baadhi ya states zimeruhusu, baadhi ya states zimekataza, ni sheria za ndani. Sasa tatizo lilokuwepo katika ripoti zote zinatoa asilimia ya unyanyasaji na kuonyesha kwamba watu hao wasinyanyaswe. Hiyo lugha dhumnia ni kukubali kwamba kazi yao ni rasmi, kwa sababu hakuna mjadala wa kwamba kwa nini wanafanya kazi hiyo. Kwa nini tunayazungumza haya? Tulisema kwamba hatupingi mapinduzi ya viwanda, lakini zile consequences, athari zilizotokana hasa katika kuivunja familia na kumtoa mwanamke, ndicho ambacho tunakizungumza. Kama mapinduzi ya viwanda yasingevunja familia, mwanaume akaendelea kuwajibika kutafuta, mwanamke akaendelea kuihifadhi familia, Uislamu hauna tatizo. Lakini hawakukubali, walihakikisha kwamba wanamtoa mwanamke ili ile labor power iwe ni cheap, iwe rahisi. Na hilo ndio tatizo letu. Yaani mtu asituelewe kwamba hawa sasa wanazungumza nini. Ilikuwa lazima tu tuendelee kiviwanda. Kwa hivyo la kwanza walisema katika faida ni kwamba yale mazingira yao ya kazi yatakuwa mazuri. Hiyo namba moja. Alafu wakasema ILO hao wanasema kwamba itaongeza kodi kwa serikali, yaani serikali itaongeza kipato, kwa sababu sasa hivi wale sio biashara rasmi, kwa hivyo hakuna kodi na pato lipo. Nadhani nyinyi mnaelewa hapa, serikali yetu Tanzania ilipogundua kwamba biashara ya ardhi ni biashara kubwa sana, lakini haiko rasmi, mtu ananunua kwa Masai ardhi kule, anakata vipande, anauza. Walihakikisha kwenda mbio warasimishe ardhi ili mtu akiuza tu serikali ipate kipato. Kama si rasmi, mapato hayaingii serikalini, japokuwa sekta ni kubwa. Tumeelewana eh? Sasa ILO wamegundua kwamba Thailand na Malaysia na Ufilipini na nchi nyingine ya nne, nchi gani tumeitaja, hizo nchi zina mzunguko mkubwa sana wa pesa, lakini pesa zile sio rasmi. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Kwa hivyo kodi itaongezeka. Nukta ya tatu, itapunguza ukosefu wa ajira kwa wanawake. Tena wamefafanua kusema kwamba uzuri wa kazi hii kwa wanawake ambao hawana ajira, uzuri wa kazi hii haitegemei taaluma, kwa kuwa wote wana bidhaa inayouzika, sio lazima awe amesoma sana. Kwa hivyo itapunguza hali fulani ya ukosefu wa ajira baina ya wanawake. Suali ni kwamba kwani Uislamu una tatizo katika kumtafutia ajira mwanamke? Mwanamke anatafuta ajira pale ambapo kuna dharura na mume wake hawezi kutosheleza mahitajio. Kwa hivyo si tatizo letu sisi la kwamba mwanamke amekosa ajira, tunamwangalia mwanaume kwanza, amewajibika hajawajibika, ndio hatua ya kwanza. Au kuna dharura yoyote inayofanya kipato cha mwanaume kisitoshe. Na ndio maana tukasoma aya katika Surat Al-Qasas ya mabinti wa Shuaib walipotaka msaada kwa Musa, wamekwenda kufanya kazi. Walipofika katika eneo la kazi, wanaume wamejaa, wakajitenga, kwa sababu ndio tabia ya Kiislamu, sio tadhudani. Wakawa wanazuia mifugo yao isichanganyikane na mifugo ya wanaume. Musa akawauliza, ma khatbukuma, mna nini nyie? Wakasema hatunyweshi mpaka wanaume wamalize. Hawakutosheka tu hivyo, wakasema wa abuna sheikhun kabirun, na baba yetu ni mzee sana, manake tuna udhuru wa kuja hapa. La, kama ingekuwa sio hivyo, mzee mwenyewe angekuja, sio sisi. Kwa hiyo ni udhuru. Na ndio maana Musa aliposaidia, kisha wakafika nyumbani wakatoa taarifa, imekuwaje wamerudi mapema leo hii? Mzee alikuwa tayari ametamani kupata kijana wa kuwasaidia. Akamwambia muiteni. Wajaat ihdahuma tamshi ala istihyai, akaja mmoja wao akienda mwendo wa haya mpaka kufika kwa Musa. Anamwambia Musa, Inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, baba yangu anakuita ili akulipe ujira wa kile ulicho tunyweshea sisi mifugo yetu. Na Musa hakuwa anataka ajira, lakini alipokaa chini ya mti yeye alishaomba apate mwenyeji. Rabbi inni bima an'amta alayya min khairin faqirun, ndo dua yake ilikuwa hiyo chini ya mti. Kwa hiyo alijua tayari nishapata mwenyeji, madhali nimefanya ihsani, nimepata malipo hapa hapa duniani, nishapata mwenyeji. Sasa tizama, alipofika tu nyumbani akahadithia kisa chake chote. Shuaib anamwambia najauta min alqaumi, wewe sasa ushaokoka, wala usio na wasiwasi. Na taban Shuaibu nabii anajua, na alikuwa na fimbo tayari, anajua kwamba fimbo hii niliahidiwa atakuja kuichukua mtu, ndio ile fimbo ya Musa. Ili mradi mahalu shahidi ni pale ambapo binti mwenyewe anajua kwamba ile kazi si ya kwetu, anamwambia ya abati istajiruhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Mwajiri baba, mbora wa mtu wa kuajiriwa ni yule ambaye kwanza ana nguvu, ana uwezo wa ile kazi, lakini mwaminifu, kwa maana ameona nguvu zake, ameona uaminifu wake, hajawachokoza mabinti wa watu, kwa hiyo ni mwaminifu. Sasa sisi tunasema kwamba tatizo la ajira ya mwanamke si la Kiislamu. Tunamtizama mwanaume amefanya taksiri gani kwanza, kama ambavyo tunafanya taksiri sisi katika jamii zetu, kwamba sio kazi ya binti wa Kiislamu, mama wa Kiislamu kutoka hadharani akauza sambusa akauza chapati, ila ikiwa kuna dharura ya kwamba wewe mume umeshindwa. Lakini swali ni kwamba tumeshindwa au tumevua majukumu tukawaachia? Na hilo ndio swala la msingi. Na mara nyingi tukisema haya watu husema kwamba anatukosea adabu, kwa sababu watu lazima waambiwe, na anayewaambia ni Mtume, ni Mwenyezi Mungu, kwamba wewe ndio una jukumu la kwanza. Kama kuna dharura ndio atatoka nani? Mkeo sasa, binti yako sasa. Lakini lazima iwe tamshi ala istihyai, lazima haya ndio iwe inakuwekea pazia baina ya wewe na wale unaofanya nao kazi. La mambo yakiwa paruanja, hakuna haya, hakuna staha, na ukitoka wewe umetoka tu kwa sababu unataka kufanya biashara, lakini kutumia mwili wako vile vile uwe ni kivuto, lile ni tatizo jingine. Kwa hivyo nataka kusema kwamba tunapozungumza kwamba itaongeza kipato kwa mwanamke, tunazungumza kwani huyu mwanaume kipato chake vipi? Kwani amewajibika kiasi gani? Kwa hiyo ni nukta, lakini wanasema ita reduce social inequality, itaondosha ile hali ya matabaka ya kijamii. Kwa maana sasa mwanaume, tumesema mfumo dume, maanake wao wanasema ni udikteta wa mwanaume. Ndugu zangu, tunapowakosoa wenzetu tuna maana ya kwamba usahihi ni huu, lakini wakati huo huo tutizame kasoro tulizokuwa nazo zilizowafanya wao wachukue hatua hizo. Yaani sisi mwanamke mahala tulipomweka ni mahala ambapo yoyote yule akitaka kumchukua anamchukua. Ile nafasi tulomweka mwanamke wa kwamba mwanamke, tabia zetu kwamba yeye ndio wa kwenda sokoni, yeye ndio wa kuzurura kuna kule, na ni aibu mume ukiingia sokoni ukakusanya nyanya, vitunguu kupeleka nyumbani, kwa mashehe kawaida taban. Na nataka kusema kwamba na ndivyo inavyotakiwa Kiislamu. Tumeelewana? Yaani wewe ndio wa kwenda kununua nyanya, vitunguu. Akienda ahlan wa sahlan, sio haramu, aende na sitara yake, na wala sio wajibu wake, wajibu wako wewe kupeleka. Sasa ilipokuwa kwamba wao wafanye, hata kuna mila nyingine mpaka nyumba wajenge wao, wakulishe wewe. Sasa hiyo hali, kwa sababu hata Waafrika wengine walikuwa wakioa wake wengi kwa sababu ya kuwatumikisha. Wakioa wake wengi, maanake mashamba yale itakuwa ni mji wake, itakuwa ni kijiji cha ujamaa tayari, na ukulima utakuwa shamba kubwa. Akizaa watoto wengi, uzalishaji utakuwa ni mwingi. Hizo mentality sio za Kiislamu. Kwa hiyo wakasema hilo vile vile la kwamba itapunguza ile hali ya kutokuwa na usawa katika jamii. Sasa nadhani hatujalimaliza hilo, lakini muda wetu umetupa mkono. Ningependelea tukomee hapa. Tunazungumzia athari za kijamii za mapinduzi ya viwanda, Na hatupingi mapinduzi ya viwanda kwa sababu ni moja katika ubunifu aliopewa mwanadamu na Mwenyezi Mungu, na ameweza kuutumia vizuri kwa maslahi yake, lakini ikifikia mahala ile heshima na utu wake ikawa ni rahisi zaidi kuliko uchumi, Uislamu unasema hapana, kwamba mwanadamu lazima ahifadhi ile karamatul insani katika hatua zake zote za maendeleo. Nadhani tutakomea hapa katika darasa yetu ya leo ili tutoe fursa kwa ajili ya maswali machache inshallah. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.